Watu watatu wamefariki dunia katika manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kile kilichoelezwa kusababishwa na magonjwa ya matumbo, huku wengine 14 wakiendelea na matibabu hospitali. Taarifa ya Mwajabu Hoza kutoka Kigoma inafafanua zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kigoma, mkuu wa wilaya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina amesema hali hiyo imeanza mapema mwezi huu na chanzo kimetajwa kuwa ni wananchi kuto kufuata taratibu za usafi wa mazingira na chakula katika maeneo yao. Ngayalina amewatoa hofu wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kusema kuwa idara ya afya inaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo.
Mpaka sasa tumepata kesi za watu watatu ambao wamefariki na tunahisi ni kutokana na magonjwa haya ya matumbo. Ndio kesi pekee ambazo zimetokea za watu watatu, lakini hatuna madhara zaidi ya hayo. Mpaka sasa ni mtaa mmoja tu ambao umeathirika sana, ni kule kwenye eneo la Kibirizi, na kwa sababu kuna mwingiliano pia mkubwa na watu wa nchi jirani, katika wagonjwa hawa wengine ni wa nchi jirani, kwa hivyo hatuna maambukizi ambayo yamesambaa sana, na tunaamini tunaweza kukabiliana nayo na kuyadhibiti mara moja kama ambavyo tumeazimia katika kikao chetu cha leo,
Mpaka kufikia tarehe 13 ya mwezi huu wagonjwa 14 wamegundulika kuumwa, ambapo baadhi yao wanaendelea na matibabu katika vituo vya afya.
kuhakikisha tunaelimisha jamii ambao ndio wanakumbwa na shida hii moja kwa moja kuhusiana na taratibu nzima au masuala mazima ya usafi wa mazingira, lakini pia katika maeneo tunayoishi usafi wa vyakula, uchemshaji wa maji, kunawa na maji tiririka na sabuni, na taratibu za kuhakikisha matunda yanaoshwa vizuri kwa maji safi, kuhakikisha kama kuna dalili za vimelea kwenye vyakula mbalimbali basi tuweze kuvihakikisha tunavitoa kwa maji safi kabla ya kuvitumia, na mambo mengine ya usafi wa mazingira ikiwa ni pamoja na kuwa na vyoo na matumizi sahihi ya vyoo.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.